Namni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent TV. Asante wewe ambao umeichagua Talent TV. Bwana, tuko kwenye transfer update ama zile tetesi tetesi za michezo na burudani, ambapo tunaambiwa Simba ya bishahodi Al Hilal. Ni kwamba tu taarifa ya Manula kukaa nje kwa miezi 4 imeufanya uongozi wa Simba kuongeza kasi ya kusaka kipa mpya atakayeingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza mbele ya Ali Salim na Ahmed Feruz waliochipukia kutoka timu za vijana kikosini hapo. Naam, ni kwamba tu kipa wa kwanza katika orodha hiyo ni Ivory Coast Issa Fofana anayedakia Al Hilal Omdurman ya Sudani, inayonolewa na Mkongoman Florent Ibenge. Simba imeanza mazungumzo na wawakilishi wa Fofana na kama kila kitu kitaenda vizuri basi atatua Msimbazi. Kumbukwe hali ya vita iliyopo mjini Omdurman inasababisha ligi ya Sudan kusimama na wachezaji kupewa mapumziko yasiyo na muda maalum wa mikopo. Lakini pia tunaambiwa Simba inafanya mazungumzo ya kunasa mastaa wawili kutoka kwenye kikosi hicho hicho cha Al Hilal, ambapo tumemtaja kipa Issa Fofana, lakini pia winga Makabi Lilepo. Hilal wanahitaji kiasi cha shilingi dola 250,000, sawa na shilingi milioni 593 za Kitanzania kuachia nyota hao kwa mkopo wa mwaka mmoja. Simba na Al Hilal zimekuwa marafiki wakubwa kwa muda mrefu. Naam, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi na kubagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia unaweza kuachia comment yako tufahamu kwamba wewe unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Kikubwa zaidi tu ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa na updating za michezo na burudani unazipata hapo hapo. Langu jina ni Tali Swaleh, kini Tali Mshana, pia utakuwa hujakosea. Hii ni Talent TV. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Let me sign out. Ciao.